Online TV.
Ai, ai, ai. Jamani, kwa Yanga raha. Ai. Ai. Kweli kwa siku ya leo, kwanza refa apewe maua yake.
Naam.
Kwanza. Halafu pili leo kushinyetwa demu wangu nimeumia sana. Kwa sababu nilikuwa namtaka mke wangu nimemisi. Kwani amenikimbia? Sasa kama mdogo wangu tu kamchenyeta, mimi sintamua.
Utamuua.
Unajua mechi ya leo kama ile ya shirikisho fainali.
Ndio.
Singida wamecheza kama wale wakiweka imo. Mama wamemtoa sijui ndo Kamara, kaja Kalamala. Maana wametoa kipa, wameleta Kipalinya. Wewe naye alisalimu nani?
Nani?
Kapigwa nje ndani.
Nje ndani.
Juu hayumo, chini hayumo.
Yumo.
Waje tuwazime Diarra.
Uongo.
Tuna shida tuwazime Diarra. Sasa tiripu hii tarehe 15 sio hatutaka kwa sababu wamezoea kupaka mafuta ya Mwamposa. Mwamposa wapake mafuta mengi ili tukija pale wailaini. Kama alipopaka na Mwarabu. Mwamposa sio wapake na mfunge Mwarabu.
Ndio.
Sasa wapake ili wamfunge Yanga.
Hii hapa hii.
Nembo ndio hii hapa wananchi. Wananchi! Ai, jamani kaka, yani nina furaha.
Sawa.
Huyu mwingine chukua, msiogope.
Hatuogopi hapa, haogopi mtu, haogopi mtu.
Tuambie tathmini yako ya mchezo, lakini pia unaonaje mchezo wa leo, lakini refa na wachezaji.
Mchezo wa leo mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Majina yako na
Naitwa James Yohana Mnyakongo. Nashukuru sana kwa mechi. Nashukuru sana kwa mechi ya leo. Vijana wamejituma. Wala ni wa Singida. Sisi ndio tawi letu. Sasa je, wale wametukimbia na maana kwa mechi hii ndugu yangu.
Victor Marcel ndio mwenyekiti wa tawi hili la wakali wa Vingweta hapa. Tathmini ya mchezo wa leo, ukweli mchezo kwanza umekuwa mzuri kwa pande zote nzuri, kwa pande zote mbili, lakini kilichochangia mchezo uwe mzuri zaidi ni refa kuchezesha kwa kufuata sheria 17 za mpira. Tukirejea mechi ya nyuma ya juzi ambao wamecheza Singida na Simba, tumeona namna ambavyo Singida waliweza kuchinjwa na Elisasi, lakini leo Arajiga amechezesha vizuri, amechezesha fair. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kwa uwezo wa Simba timu yake ilivyo, akipata refa anayeweza kuchezesha vizuri kwa sheria 17, maana yake apati matokeo na timu ndiyo ile. Unaona, Kamala amejivunja akafungwa goli, kajivunja, kaingia yule mtoto naye akafungwa goli mbili. Kwa hata ukiangalia hata golikipa wana matatizo. Kwa hiyo mechi ya leo tunashukuru ilikuwa nzuri, lakini pia na walaumu Singida kidogo, kipindi cha pili walipunguza ile kufanya pressing, na naona Lupia kidogo alikuwa anacheza kama amechoka, lakini angecheza kwa ile ataki kabisa ya kupresi, basi wangeweza kupata hata goli la 4. Lakini kwa wastani mchezo umekuwa mzuri. Ninachosikitika ni kwamba sisi kwa mara nyingine tena Simba wametukimbia. Walitukimbia tarehe 8, wanasema wao sisi tumewakimbia, lakini sisi tulihitaji sana tucheze nao fainali, lakini wamejivunja, wamekimbia, basi hamna namna. Tunajua hata mechi zijazo zitaje, basi tutaweza kushinda.
Hebu tuambie sasa, mnacheza au hamchezi?
Sisi hatuchezi mechi, tulishamaliza ile tarehe 8, tulishamaliza mechi. Tulishamaliza, hatuchezi kwa sababu kuna sababu za msingi. Bodi ya ligi mpaka leo hawajasema sababu za kuahirisha mchezo wa tarehe 8. Na wao waliahidi kwamba hawawezi kupanga tarehe nyingine mpaka watoe sababu za msingi za kuahirisha tarehe 8.
Babu Elia au Frank Elia au Babu. Kwanza mimi cha kwanza nawapongeza Singida kwa mchezo mzuri, wamecheza vizuri, wanahitaji pongezi. Ni sisi wana Yanga tulikuwa tunataka kama hicho. Siku zote nasema Simba hawana timu. Simba hawana timu. Hawana timu Simba. Simba wanabebwa sana. Juzi mechi penalti tatu refa kakataa. Leo Arajiga kaonyesha kwamba refa bora wa nchi hii. Sasa basi wametukimbia. Wamefanyaje? Wametukimbia. Wametukimbia? Wametukimbia. Sisi hatuchezi kwanza, cha kwanza. Licha wametukimbia hatuchezi. Sisi lengo letu litaka apite aje tumkande, lakini katukimbia. Basi mimi nashukuru mpira, tunamshukuru Mungu. Huu ndio mwisho wa ligi tarehe 15, hatuchezi tena. Mimi namshukuru Mungu ligi imeisha, tukutane nao msimu ujao. Kwamba leo wameisha.
Umeona ndani nilikuwa nagawa bigi hii, tafsiri yake ni nini?
Hizo la Gabi toka juzi ni kwa Dodoma. Simba alipokufa goli 2 goli 1, niligawa bigi banda la video zima. Hata leo ndo taratibu wangu.
Kwa hiyo utabibu wangu ulikuwa Big G, ndio utabibu wangu wa maendeleo. Toka juzi nagawa Big G Dodoma, nimegawa Dodoma Big G na leo Dar es Salaam nagawa Big G. Kwa hiyo sasa namshukuru Mungu, ila ndugu zetu bado sana wasajili timu, wanategemea nje ya uwanja sana.
Octavian Simba, shabiki lialia wa Simba na mashujaa kwa Tanzania. Niwapongeze kwanza wachezaji wa Simba, wamepambana vilivyo. Hii mechi ilikuwa ngumu sana, ilikuwa ngumu kama ulivyoiona. Unajua watu wanachukulia Singida ile kikaka na dada, lakini Singida wakisema tucheze mpira, Singida ni timu kubwa sana Tanzania. Singida ni timu kubwa. Ukiongelea ligi ya Bongo unaiongelea Singida, Azam, Simba na hawa nyuma mwiko. Lakini kuna watu wanakaa wanaiona Singida kama timu chekelea. Singida sio timu chekelea. Simba alikuwa na ratiba ngumu sana. Simba katoka kucheza fainali. Simba kaja kucheza mechi ya ligi. Simba leo hii baada ya siku moja anasafiri kwenda Manyara kwenda kucheza mechi ya FA. Ilikuwa ni ngumu sana, na mimi siku tunarudi toka Zanzibar niliwaambia washikaji ambao nilikuwa nao kwenye boti, hii mechi ya Singida tunaweza tukawini mechi moja, mechi nyingine tukapoteza, kwa sababu wachezaji wao nao ni binadamu. Wachezaji wamepambana sana, wametumia nguvu kubwa sana kwenye kombe la shirikisho barani Afrika ambalo tumekosa, lakini unaona wachezaji walijitoa kwa 100%. Leo hii mwana Simba anayeweza kulaumu wachezaji wa Simba au technical bench la Simba anakuwa anaikosea Simba Sports. Simba Sports tumecheza mpira kulingana na ratiba ilivyotaka. Angalia leo hii Simba kacheza leo tarehe 29, baada ya leo Simba ana mechi tarehe 15. Unaiona ratiba inavyokaba. Na yote haya tunaweza kusema kwamba tualamike, lakini oru ni oru, haitusaidii. Ndio timu kubwa, lazima ucheze kama ratiba ilivyo. Achana wanaopiga kelele. Kuna mtu alikuwa hatamani Simba afike huko, ndio maana anashangilia kupiga kelele kwa sababu akutana na shoga yake. Lakini tuwaambie tu, Simba tupo imara, Simba tuyumbishwi. Tarehe 15 tunaenda kuwadhihirishia kwa kwamba Simba kilichotuhukumu mechi ya leo ilikuwa ni ratiba ngumu, wachezaji wamechoka, wachezaji wamepambana, wachezaji binafsi Octavian Simba sina deni nao kwa sababu wamejitoa kwa 100%. Unawaona ni makosa ya kibinadamu, tumepoteza mechi, tunahitaji kurudi uwanja wa mazoezi, tufanyie kazi yale ambayo tumeona ni mapungufu mazuri, ili tuweze kwenda kwenye mechi inayokuja tukiwa vizuri zaidi, na kuhakikishia Yanga analeta timu na atafungwa. Yeah.
Tathmini yako upande wa refa ikoje? Refa yake namna gani?
Siku zote mimi wasio muumini wa kuwajaji marefa, huwa naamini kwenye dakika 90. Ujue ifikie wakati tuamini kwanza marefa wetu. Unajua kuna mtu matokeo yakiwa upande wake anasema marefa wazuri, siku akiwa matokeo hapo upande wa mwingine anasema marefa wabaya. Marefa ndo hawa tunao siku zote, sawa, ndo hawa tunachezesha msimu yote. Kwa hiyo mimi refa akachezesha vizuri, marefa wa Bongo wanajaribu kujitahidi, ila sisi wenyewe ndio tunajaribu kuwaharibu marefa, kwa sababu unavyoenda kumhonga refa ili mechi fulani achezeshe vibaya, siku akichezesha mechi vibaya kwako, kubaliana na matokeo. Sio ikiwa upande wako unasema marefa hawafai, ikiwa kwa mwingine unashangilia. Siku ukipata jua Mungu yupo upande wako, na siku ukikosa jua Mungu yupo upande wako. Lakini wanaenda mbali zaidi, wanawatukana marefa, wanasema wanasusia ligi. Hawana nguvu ya kususia ligi wala kufanya lolote. Marefa ndo hawa. Kama mnawatumia upande wa pili, watatumika pia upande wa pili hivyo hivyo. Tuendelee kuwaunga mkono marefa wetu na tuendelee kuwasupport ili wafanye vizuri, na sio kukaa tunawazihaki muda wote kwa makosa wanayofanya kibinadamu.
Florian Matelini Mtwanga, ni kwenye hili tawi ni msemaji wa tawi.
Afisa habari wa tawi bora.
Kwa jinsi tathmini ya mchezo nilivyouona, mchezo sio mbaya, mchezo mzuri, ila nachoweza kuzungumza ni kwamba timu yangu niseme kwamba imetoka kwenye mchezo mkubwa fainali, tumekuja tumecheza fainali tumecheza tarehe 25, tumekuja tumecheza 28 ligi, leo tena tumekuja tarehe 31 tunacheza tena. Kwa hiyo ni uchovu wa wachezaji naona kutokana na mechi zilizokuwa zote, mechi ambazo tumecheza zote ni ngumu, na ndio maana imepelekea leo tumepoteza mchezo, lakini wachezaji wangu wamecheza vizuri, mimi nawapongeza. Sio kwamba labda pengine wamecheza vibaya, hapana, wamecheza vizuri na nawapongeza, ila isipokuwa tu matokeo hayakuwa kwenye upande wetu leo.
Namshukuru Mungu, mchezo umemalizika salama na napenda kuwapongeza wachezaji wangu, wamefanya vizuri, lakini inabidi tuangalie na nafasi ambayo waliwaacha wachezaji mpaka wamefikia hatua ya kucheza mechi hapa. Yaani wamewaminya, hawajapata nafasi ya kupumzika, wachezaji waka relax kidogo. Kwa hiyo matokeo yaliyotokea Yote na yote imewezekana. Yote na yote imewezekana.
Mchezaji gani ambaye kwako alikuwa bora zaidi kwa siku ya leo?
Wachezaji wangu wote wako vizuri. Wote wako vizuri na siwezi kusema kwamba kuna mchezaji mmoja baada ya mwingine alikuwa yuko bora zaidi. Ndio maana wameshirikiana kwa pamoja na michezo yote kwa pamoja.
Sisi ni dude kubwa. Simba Sports hatujawahi kutishika wala kuyumbishwa. Ndio maana hata wanaosema wanasusa ni kulingana wanaona tunaenda kuwafunga tarehe 15 kwa sababu waliyemtuma alifungwa. Sisi tuwaambie tu wao wachague refa anayemtaka, hata awe wa nje aje achezeshe dabi. Kikubwa tunachotaka sheria 17 za soka zizingatiwe na zishikiliwe. Tuje tushindane kiuwezo, tuje tushindane kimbinu kwa kocha huyu Fadlu Davids Mwafrika Kusini ambaye analetewa makocha kila siku wanaondoka. Ili tunabeba, tumeshindwa la kombe la shirikisho, la ligi tunabeba, na tunabeba kwa aje, lazima tumfunge huyu Matukunyuku.
Kaba Mpanzu hawawezi kupata kombe bila kumkaba Mpanzu.
Mpanzu ni mtu hatari sana.
Kama mwenyewe unamuona anavyonyumbulika. Mwenyewe unamuona anavyonyumbulika. Kucheza uwanjani mistake zipo na wengi wanakosea. Anakosea Cristiano Ronaldo, itakuwa nani Mpanzu?
Sio malezi. Ama bwana wazee wa mbeleko mbeleko mbeleko. Mbeleko ze mtu unalemaa, yani unadumaa. Kwa maana kila mpocheza unakaa unasikiza marefa, sikia malazimeni, wapitishwe maakaunti, mahela huko, wakubebe wewe. Leo ngoma ile pale pichi ala jiga. Pichi kwenye jiga ngoma ala jiga. Pichi imepigwa pale, ngoma imeonekana. Uwezo wake umeonekana. Mwanangu anakuja kumoja, anakuja kwamba wewe vipolo vingi. Vipolo vingi wewe bodi ya ligi hujaiona. Uiambie au TFF uiambie bwana mimi kipolo hichi nakula mapema. Sasa tunalalamika juzi tumetoka kucheza. Umetoka kucheza nani kwambia kwa kipolo yani? Kwa hiyo tuzungumzie mpira, yani mama bwana refa si malazimeni, mbeleko, huruma sio malezi.
KM Online TV.